Aje, karibu kwenye YouTube channel ya kwetu, tunajana kupatianga story ambazo zina trend katika mitandao za kijamii. Na baada tu ya Bishop Kathy Kiuna kuweza kuapishwa hapo jana kama Bishop wa JCC, ameweza tu kuweza kutoa message kwa Gen Z ambao pia wanaendeleza protest hapa nchini Kenya. Kumbuke tu ni protest ambazo pia zinaingia wiki ya tatu sasa. Kumbuke tu ni protest ambazo pia zilianza kimchezo mchezo, lakini pia zimeweza kuwa mbaya zaidi kwa sababu security imekuwa tight tu hapa nchini Kenya. Kumbuke tu ameweza kuwaonya Gen Z kuweza kuinvade JKIA kuhusiana tu na issue nzima ambayo pia imekuwa ikitrend mitandaoni wakisema kwamba watakuwa na occupy JKIA. Kumbuke tu ameweza kusema yeye anaongea kama tu mzazi na kuweza kuwaonya kwamba vijana wasijaribu kuweza kuingia JKIA, huenda tu wakafariki wengi zaidi kuliko vile waliweza kufariki pale parliament, akisema kwamba ama akitumia tu example ya pale parliament ambako pia polisi waliweza kutumia live bullet na kuweza kuua wananchi kadhaa, akiambia tu Gen Z hata kama wanapigania haki yao basi waweze kuchunga pia maisha yao ili kwa sababu wanahitajika kesho na kesho kutwa. Lakini inaonekana ni kana kwamba message ya kwake imeweza kuchukuliwa vibaya kabisa baada tu ya kuweza kupata comments ambazo pia hazifurahishi pale katika mitandao za kijamii, watu wakimwambia kwamba awachane na mambo ya Gen Z kabisa, ashughulike na issue nzima ya JCC. Ukumbuke tu ni message ambayo pia alikuwa na humble, anatoa tu request ya kwake kwa Gen Z na kuweza tu kuongelesha, kujaribu kuweza kuona kama wataweza kumsikiza. Ukumbuke tu yeye ni new bishop wa kanisa la JCC baada tu ya kuweza kutangazwa hapo jana na alikuwa tu anatoa message ya kwake kwa vijana wasiweze kuinvade JKIA kama jinsi ambavyo pia walikuwa wameweza kupanga. Ni issue ambao pia watu wengi sana wanafollow katika mitandao za kijamii. Ukumbuke sisi tunapata tu story ambazo zinatrend mitandaoni, na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.